Sumbawanga oye! Haya ndugu zangu, nashukuru Mungu. Leo tuna kamilisha hivi ziara ya ndani ya mkoa wa Rukwa. Tupo toka juzi, tumefanya kazi mbalimbali za kuzindua miradi, kuweka mawe ya msingi na kukagua miradi ya maendeleo ndani ya mkoa. Nataka nichukue nafasi hii kuwapongeza sana Wanarukwa. Rukwa inaruka kwa maendeleo, hongereni sana. Najua ndugu zangu, maendeleo ni safari na safari ina hatua kadhaa. Kuna mengine yameshafanyika vizuri, mengine bado. Na moja nililoliona hapa kwenye mabango ni suala la maji, kwamba maji bado hayajatosheleza, maji hakuna katika maeneo mengine ya Rukwa. Tunalijua, tunakwenda kulifanyia kazi. Lakini niseme tu kwamba leo hii tumekuja kuweka jiwe la msingi kwenye barabara hii ya Kaengesa inayokwenda Chitete kule, na imeshajengwa kilomita 2 na karibu 3. Lakini nataka kuahidi kwamba barabara hii tunakwenda kuikamilisha ifikapo mwisho wa mwaka huu. Itakuwa imeshafika kule inakotarajiwa kufika. Lakini pia nimetoka nilipokwenda hivi kukagua barabara, niliingia seminari kusalimia kidogo, nimeona hali yao mule ndani, na nimemtaka waziri barabara hii ingie basi ichepushe, ingie seminari, na kule seminari nao wakapate pambo la barabara kidogo. Niwaombe sana ndugu zangu, tunaposema kazi iendelee, ni kuendeleza yale yanayotupa manufaa. Mfano mmoja wa kazi iendelee ni ujenzi wa barabara hii. Barabara hii tulitolea ahadi tukiwa awamu ya 5, lakini yalipotokea kwa uwezo wa Mungu, awamu ya 6 tukasema tunaendelea na ahadi zetu, kazi iendelee. Ndio maana tunaimalizia sasa. Sasa niwaombe sana katika ngazi yenu, maana ya kazi iendelee ni kila mmoja kuongeza juhudi kwa lile analolifanya, awe analima, awe ni mchimba madini, awe anafanya kazi yoyote, ni kuongeza bidii kwa lile analolifanya. Baada ya kusema hayo, niwashukuru. Niwashukuru sana. Najua mmekaa muda mrefu kunisubiri na hamkuondoka mpaka nimekuja, tumeonana, tumezungumza. Nawashukuru sana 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 kwa kuja kwa wingi kunipokea, lakini kuja kushuhudia uwekaji wa jiwe la msingi la barabara yenu hii. Kwela oye! Mbunge oye! Sumbawanga oye! Unajua, moja lililonileta huku, mbunge wenu anafanya kazi nzuri sana bungeni kule, yeye ni mwenyekiti wa kamati. Tunakwenda kwenye uchaguzi, nikasema ngoja nikamkague anafanya vipi kule kwenye jimbo lake, lakini nimekuta mambo safi sana, safi sana. Ndani ya jimbo lake kuna hii barabara, ndani ya jimbo lake kuna chuo kikuu kinajengwa ambacho ni ndugu yake na chuo kikuu cha Mbeya. Ndani ya jimbo lake nimetoka kufungua shule ya wasichana, shule ya sekondari ya wasichana. Lakini ndani ya jimbo lake kuna miradi mingine mingi ya afya na elimu ambayo inaendelea. Nikasema huyu ndiyo mbunge wa watu. Kwa hiyo hongereni sana watu wa jimbo la Kwela kwa kupata mbunge mchapakazi. Baada ya kusema hayo ndugu zangu, basi naomba Mungu awabariki, Mungu awabakishe salama, Mungu awashushie neema na rehema njema. Nami naomba mniombee nimalize ziara nirudi nyumbani salama. Asanteni sana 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 kwa kunisikiliza.
Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Naomba nitumie nafasi hii kukaribisha kwenye kuweka jiwe la msingi barabara inayotoka njia panda ya kwenda Sumbawanga kuelekea Kaengesa, kijiji cha Kitete, yenye kilomita 6.4. Mheshimiwa Rais, barabara hii ambayo unaweka jiwe la msingi tayari tumeshajenga kiwango cha lami kilomita 2.7 na mkandarasi yuko site kukamilisha mita 700 pamoja na daraja ambayo Mheshimiwa Rais umetoka kuikagua. Mheshimiwa Rais, hii ni barabara mtandao wa TARURA, lakini ulielekeza TANROADS ishirikiane na TARURA kujenga hizi kilomita 6.4, kilomita 3.4 ambazo zinafika seminari tutakamilisha kwa sababu mkandarasi anaendelea kukamilisha hicho kipande. Alafu kipande cha kutoka seminari mpaka kijiji cha Kitete kilomita 3 upande wa TARURA wanakamilisha usanifu ili kuweza kukamilisha kipande hicho. Mheshimiwa Rais, barabara hii ni miongoni mwa miradi mingi mikubwa na midogo ambayo mtangulizi wako hayati Dr. John Pombe Magufuli aliianzisha, lakini kote unakoenda mikoani tunaona Watanzania wanavyokupongeza namna ambavyo umeendelea kukamilisha miradi ambayo iliasisiwa na serikali ya awamu ya tano ukiwemo mradi huu. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru kwa kutuwezesha fedha, mkandarasi yuko site na tunaona miradi yote ambayo iliasisiwa wakati wa awamu ya tano mingine imekamilika na mingine inaendelea kutekelezwa.
Ujenzi wa barabara hii ni wa kiwango cha lami na utaendelea kumaliziwa ufikie kiwango cha lami, na ilikuwa kama alivyosema Mheshimiwa Waziri kwamba ilikuwa ni ahadi kwenye awamu ya tano, lakini Mheshimiwa Rais, wewe binafsi uliendelea kusisitiza ujenzi wa barabara hii ulipofanya ziara mkoani Rukwa mwaka 2020 ukiwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, barabara hii imejengwa kwa matakwa ya usanifu kwa mujibu wa mkataba na imejengwa na mkandarasi wa kwetu wenyewe, ni mzawa wa Tanzania kwa kiwango hiki cha lami, na ni kampuni ya Sumri Enterprises Limited ya Sumbawanga kwa gharama ya shilingi bilioni 6.2. Mheshimiwa Rais, usimamizi pia tumetumia uwezo wetu wa ndani wa kitaalamu kwa kutumia kitengo cha kitaalamu cha usimamizi na usanifu cha TANROADS kinaitwa TEKU cha mkoani Rukwa, na mradi huu ulianza mwezi Mei mwaka 2024 na utakamilika mwezi Septemba mwaka huu.